Nimeshika mic hivi, nilisikia kitu kinapiga pa. Sasa ile nimeshika mic hivi, nilisikia cheche zinapita tu kwenye macho. Nikawa nimetupa ile mic chini. Baada ya hapo sikurudia kugundua ni kitu gani kilichoendelea.
Yaani alisikia kama cheche inapiga. Umeelewa vizuri? Wakati wanaimba ilikuwa ni wakati wa mvua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakujua kingine kilichoendelea. Swali letu mimi na wewe, ulizimia?
Ndio. Nilikuja kujikuta wako wananipepea. Nikauliza kwani kuna nini? Wakaniambia yani pale ulitoka eneo la vyombo ulipokuwa umesimama, tumekuja kukuta huko mlangoni. Kwa ni kama nilivutwa kutoka kama hapa, nikavutwa nikaenda nikadondoshwa kwenye mlango. Ni mbali kabisa, kuna kaumbali.
Hiyo shoti ilikuwa
Kwa hiyo nikaganda pale. Wao wengine waliendelea tu kuimba wala hawakujua chochote kilichoendelea. Hiyo niliona tu mimi. Japo walisikia radi lipiga. Sasa wanakuja kugeuka wanaona mtu ameganda pale. Wakasema mbona huyu ameganda? Ikabidi wanifuate. Alipokuja mmoja kunitoa akashindwa. Ikabidi awaite wengine, njoo mtusaidie. Wanavuta, mimi nimeganda siwezi kutoka. Ikabidi waite wanaume, njoo mtusaidie, mtu hapa ameganda. Kumbe radi imepiga. Aya, aliyekuwa kwenye keyboard yeye alinyanyuka, alisikia inapita kwenye miguu, akasikia kama vile kuna tujitu tunapita tu kwenye miguu, akawa amenyanyuka yuko anatembea tembea. Akasema hiyo ni radi imempiga huyu. Wakaninyanyua wakanisogeza sehemu, wakaanza kunipepea. Baadaye nilipokuja kurudisha fahamu, nikasikia upande kama upande huu kuanzia kwenye moyo na mkono pako panawaka moto. Lakini nikaambiwa mtafute prophet mueleze haya.
Haya.
Wengine wakasema hapana, tukupeleke hospitali, maana radi ikipiga mtu inaleta madhara, hizo cheche zimepita ndani ya moyo. Moyo unaweza kukuta umeathirika.
Huwa umepata shida.
Nikamwambia hapana, mimi mniache. Sasa mbona hapana, sio kawaida. Watu wanakufa, unaweza ukakataa ukafa. Nikamwambia kwa jina la Yesu siwezi kufa.
Amen.
Yesu aliyeniokoa.
Sema na wewe kwa jina la Yesu siwezi kufa. Yeyote akinitamkia neno liwe baya, kwa jina la Yesu hawezi kufa. Sema amen. Ndio.
Nikamwambia hapa siwezi nikafa, Yesu ameshaniokoa. Nikampigia simu nikamueleza jinsi maumivu ninavyo, akaniambia usiogope. Hapo nilikuwa nimetoka kanisani sasa nishanatoka, nikaenda nikaelekea dukani. Akaniambia usiogope, akaanza kuniombea. Baada ya muda hapo hapo yuko naomba, nikasikia kama vile mtu amenimwagia maji ya barafu. Ule moyo uliokuwa unawaka moto, nikasikia moyo umepoa. Ule mkono uliokuwa nasikia unawaka moto, nikasikia na mkono